Siwezi kupona.
Mimi niko tayari niende huko. Niko tayari kabisa nifanye jambo lolote lile hata kama litanigharimu uhai wangu.
Wataka nikwambie mara ngapi mimi kuwa sikutaki?
Maskini mama yangu. Kila siku hali yako inazidi kuwa mbaya tu. Madaktari wametupatia madawa mengi, lakini kadri unavyozidi kuyatumia ndivyo hali yako inazidi kuwa mbaya zaidi. Mama. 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 Ah, amka unywe uji mama. Ah, pia hujakula. Lakini mama ungejaribu kujikaza kula, eh? Ungekula chapati moja tu, ng'ang'ana angalau umalize chapati moja. Jikaze tu mamangu, utapona. Pole sana mama. Nashindwa kuelewa madaktari wako vipi. Mtu hali yake ni mbaya zaidi, hali yake inazidi kuwa mbaya, lakini wanamtoa hospitalini wananiambia nimrejeshe nyumbani. Sasa tangu madawa yote nimeanza kukupatia na hali yako bado inazidi kuwa mbaya.
Holly, mara nyingi ninakufuata, mara nyingi najaribu kueleza hisia zangu venye nakupenda, lakini unajidai haunisikii kabisa. Kwani unataka nikueleze namna gani?
Joseph, hivi ni mara ngapi na mimi nitakwambia hisia zangu bwana haziandamani na wewe? Yaani sikutaki, sikutaki Josefu. Wataka nikwambie mara ngapi mimi kuwa sikutaki? Yaani sina haja na wewe, sikutaki kabisa, kukwambia ule ukweli. Achana na mimi kabisa.
Paulina, moyo wangu umekuchagua na siwezi umiza hisia zangu hivi hivi. Nitang'ang'ana juu chini hadi nikupate Paulina. Wewe ndo chaguo langu. Nakupenda sana Paulina.
Mwanangu, kuna jambo ambalo nahitaji kukwambia, japo najua litakuumiza sana mwanangu.
Mama, ni jambo gani hilo?
Mwanangu, kipindi nilipokuwa nimelazwa, nilisikia maneno madaktari wakiongea. Walisema siwezi kupona, ndio maana nikarudishwa nyumbani ili nije nisubiri siku zangu. Mwanangu, pole kwa hilo, najua ni uchungu sana.
Hapana. Hapana. Mama, mimi siamini kabisa maneno ya madaktari. Ah, hapana mama, mimi siwezi kukupoteza hivi kirahisi rahisi. Mama, mimi najitahidi. Nitajitahidi kabisa, nahakikisha napambana kwa uwezo wangu wote ili nitetee afya yako. Mama, wewe ni kiungo muhimu sana kwetu. Mimi siko tayari kukupoteza mama yangu.
Mwanangu, hata usijisumbue, siwezi kupona mwanangu.
Hapana mama, useme hivyo mama. Unavyosema hivyo unaniumiza mimi mwanangu. Mama, kumbuka wewe ndio tegemeo letu peke yake hapa. Kumbuka baba yetu alifariki miaka mingi sana iliyopita. Na wewe ndio tegemeo letu kabisa. Sasa unapokata tamaa na kusikiza maneno ya madaktari. Mama, mimi nitapambana. Nitahakikisha kwamba nitatumia mbinu yangu yoyote ile ili nitetee afya yako. Mama, jikaze mama. Mimi ninaamini kabisa, nina imani kwamba utapona. Ah, mzee wangu, hayo ndo matatizo yangu. Naomba utumie weledi wako, hekima yako, ujuzi wako kunisaidia mimi mwanao, maana mama yangu namhitaji zaidi sana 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 sana.
Kijana, mimi kulingana vyenye ambavyo umenieleza niko tayari kukusaidia, ila usaidizi wangu kukusaidia wewe uko na changamoto. Dawa ya mama yako inaweza patikana, lakini ina changamoto kupatikana.
Labda mzee wangu, ni dawa gani hiyo? Labda naweza kuipata, ni dawa gani?
Hiyo dawa ni dawa ya mzabibu, mti unaitwa mzabibu.
Mzabibu? Mzee wangu, mbona mizabibu iko? Kuna mzee mwingine kule anaitwa sijui mzee Kirungi, kuna mizabibu mingi sana. Na mbali na hapo kuna mahali pengine pia pana mizabibu. Mimi mzee, kama dawa ni mzabibu, mimi nitakuletea. Ah, kumbe mzabibu tu. Nitakuletea mzee wangu ili utengenezee dawa.
Ni kweli vile unavyosema kwamba mizabibu ni mingi, lakini hiyo dawa inatengenezwa na mzabibu na sio mzabibu ya kawaida. Huo ni mzabibu ambao unapatikana kwenye msitu, tena kwa mtu mmoja katikati ya msitu, si mizabibu yoyote ile ambayo unaijua wewe na kuiona.
Mzee wangu, eh? Misitu ni mingi. Niambie basi inapatikana kwa msitu upi labda?
Ni msitu mweusi.
Msitu mweusi.
Ndiyo, na huo ni msitu hatari sana, na wote ambao walienda huko kutafuta hiyo dawa hakuna hata mmoja ambaye alirudi.
Kwani mzee wangu, huo msitu una changamoto gani ambapo watu wakienda warudi?
Kwa ukweli mwanangu, msitu huo uko na hatari sana, uko na wanyama hatari, uko na maibilisi mashetani, uko na mizimu, uko na majini. Kiwango cha kuwa uvuke hata ufike hapo katikati ukapate huo mti, ni wengi walioenda na hakuna mmoja ambaye alirudi. Mwanangu, nakuonea huruma.
Mzee, mimi niko tayari niende huko. Niko tayari kabisa nifanye jambo lolote lile, hata kama litanigharimu uhai wangu, ili nitetee uhai wa mama yangu. Naomba unielekeze, naomba unipatie ramani, unielekeze huo msitu uko sehemu gani, na kinachofuata ni sasa ni mimi sasa kubeba hilo jukumu.
Na ndio maana nimeamua nikuite tuzungumze hili swala. Bro, sisi ni wanaume na sisi ndio nguzo ya hii familia. Eh? Kumbuka baba yetu alifariki kitambo sana. Kwa hivyo sisi ndio nguzo na tunafaa tuwe wajasiri. Yaani kiufupi tu kakaangu, mimi nataka mimi na wewe tuandamane tuende kwa huo msitu.
Kakangu, yani unasema tuende kwenye huo msitu. Tena huo msitu umesema mtu akienda hakuna aliyerudi hata mmoja. Kakangu, wewe huoni tutapotea sote wawili huko msituni na familia yetu iwe imeangamia? Kakangu, muangalie mama yetu. Mama yetu ameshazeeka. Alafu sisi tukienda sisi wawili huko msituni kakaangu, tukienda ngamia sote wawili, si familia itakuwa imeisha ndugu yangu?
Kaka, kumbuka haya ni maisha ya mama yetu haya. Huyu ni mama yetu ambaye yuko hali mbaya hapa. Na sisi kama watoto wake tunafaa tuhangaike na tunafaa tujihangaishe kama venye alivyojihangaisha wakati sisi tuko wadogo.
Ni kweli kakaangu, yote unayosema ni kweli, lakini tuangalie, je, tukipotea sisi na mama yetu akikufa huku, je, jamii yetu itakuwa inaendelea kweli?
Kaka, hakuna mwanajeshi anaenda vitani akiwa na matumaini ya kushindwa. Tunafaa tuvae ujasiri na tuweke imani kwamba tutaenda tutatoboa. Mimi niko na imani kabisa tukienda sisi tutarudi tuko salama. Kaka bana, tujitahidi, tuvae ujasiri tuende tukamuokoe mama. Mimi niko tayari kuweka maisha yangu rahani kabisa. Mimi niko tayari kuweka maisha yangu dhamana. Tafadhali kaka, mimi naomba uniunge mkono kwa hili.
Kakangu, kwa hilo sitakubaliana na wewe. Mwanzo kakaangu, nilikuwa niko na mpango na kuna mwanamke ambaye nimempenda. Sasa mimi nikienda huko msituni, nikienda kufa huko, mwanamke wangu utamruhusu wengine wamchukue, na mimi siko tayari kumpoteza mwanamke wangu. Kakangu, mwanamke nimejitolea kwa moyo wangu wote. Nimemkabidhi maisha yangu, mimi bila yeye siwezi kuishi.
Joseph, kwa hiyo huyo mwanamke, msichana, vinyangarika visichana vijinga vijinga ndio vinafanya mpaka.
Wacha kumuita kinyangarika, hujui upendo ambao ninampenda.
Sawa, imetosha.
Zieli, kakako amezidi sana bwana, ananifuatilia fuatilia mbaya.
Kwa hiyo Paulina, wewe ndio umemteka kakaangu akili mpaka imefika point ambayo hathamini kabisa maisha ya mama yangu. Eh? Ni kama hajui kama pale nyumbani tuko na mgonjwa. Wewe ndio unamchizisha kabisa kakaangu.
Sikize nikwambie Zieli, kakako ndiye anazidi kunitaka mimi, lakini mimi kusema ukweli Zieli, kakako simtaki.
Haya. Sawa, kama mnatakiana, hamtakikani, hamtakiani, mmoja hataki mwenzake, sio shida yangu hiyo. Nini? Nini?
Zieli, wajua mimi yule kakako nimekwambia simpendi, lakini mimi nakupenda wewe.